Watu wengi sana wasipoona mafanikio mwanzoni huwa wana give up kwenye kitu ambacho wanakifanya. Lakini wale ambao wana uwezo wa kuendelea na kufanya kwa muda mrefu ndio wanaweza kuona mafanikio. Mafanikio mengi hayapatikani mwanzoni mwa jambo. Mafanikio mengi yanapatikana mwishoni mwa kitu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sisi hapa ni vijana, na vijana wengi watu wanatafuta kitu cha kufanya. Kama leo utaingia kwenye biashara yoyote ile au kwenye jambo lolote ile, iwe ni event au isiwe ni event, kama utafanya kisha kwamba unafanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho na unafanya kwa muda mrefu sana, ndio utaweza kuona mafanikio makubwa. Sawa? Sasa leo ninataka kuzungumzia juu ya kanuni 6 ambazo zitakusaidia uweze kukua haraka kibiashara. Nitazungumzia juu ya kanuni 6 ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kukua kwa haraka kibiashara. Na kwa nini nimezungumzia hivi? Ni kwa sababu vijana wengi huwa tunaanza biashara, tunaanza kutumia vipaji vyetu, tunaanza kutumia ujuzi wetu, alafu tuna give up mapema au hatukui haraka au tunadumaa. Kwa hiyo hizi kanuni ambazo nitazifundisha leo ni ambazo zinaweza zikakusaidia wewe uweze kukua haraka kibiashara. Na ngoja nikwambie kabla tujaingia kwenye hizo kanuni, una uwezo wa kufanya kitu chochote kile na biashara yoyote ile ikakulipa sana ukishajua ni kanuni gani ambazo unapaswa kuzisimamia wewe kama mfanyabiashara. Wakati niko chuo, ni miaka mingi sasa hivi imepita. Nakumbuka miaka ya 2017, 2016, 2017. Palikuwa kuna baba mdogo wangu alikuwa anaishi maeneo ya Kinyerezi. Nilikuwa naenda kila Jumamosi, naenda kumtembelea, narudi Jumapili jioni. Palikuwa kuna baba mmoja alikuwa anauza chips, yupo mpaka leo. Sasa hivi ni rafiki yangu. Nilivyoga naenda pale mara kwa mara, alikuwa ni jirani na baba mdogo yangu. Kwa hiyo mara kwanza nikasikiaga watoto wa baba mdogo wanamuingia yule muuza chips. Walikuwa wanasema huyu baba ni Freemason. Haiwezekani mtu anauza chips pale alafu ana mafanikio makubwa sana. Amejenga, alafu watoto wake watatu kipindi kile walikuwa wanasoma shule nzuri kabisa. Anauza nini? Anauza chips pale Kinyerezi stand. Yaani sasa nilivyosikia vile nikasema hebu ngoja nimfuatilie vizuri nimfahamu. Kwa hiyo ile siku nilivyosikia hivyo nikaenda nikapita pale nikanunua chips pale kwake. Kiukweli nilivyonunuaga zile chips, kwa kila nikienda kwa baba mdogo lazima nipite pale ninunue chips. Kama nitaenda chuoni lazima nipite pale. Lakini baadaye nikaja kusikia karibia mtaa mzima pale alipokuwa anaishi, kwa sababu alikuwa na nyumba nzuri, kila mtu alikuwa anasema hivi ni chips hizi hizi. Unajua hata mitandaoni kuna watu ambao huwa wana comment. Kwa mfano unaona msanii ana maendeleo makubwa au mfanyabiashara ana mafanikio makubwa, watu wanasema ni biashara hii ambayo sisi tunaifanya ndio inakupa maendeleo hivi. Lakini baadaye nikaja kugundua yule baba pamoja na kwamba ana kijiwe cha chips pale Kinyerezi, lakini anapata tenda sana za kusupply vyakula hasa hasa bites pamoja na chips kwenye masherehe. Yaani kwa mfano sisi tuna event kama hivi, unakuta anapata hiyo tenda. Lakini pia kuna harusi, ma kitchen party, zote zile ana supply chips pamoja na bites nyingine pamoja na catering. Lakini kitu gani ambacho kimemfanya akawa na supply kwenye hayo maharusi, kwenye hizo sherehe? Ni kwa sababu ya kile kijiwe chake tu ambacho yuko pale. Anatengeneza chips ambazo ni nzuri, lakini yuko sehemu ambayo anaonekana vizuri. Kwa hiyo watu ambao wanaonja pale chips wanasema hivi kweli hauwezi ukatupika hata kwenye sherehe yetu? Sasa una chips nzuri. Nikipata chips za hivi kwenye sherehe yangu, aisee sherehe yangu waalikwa watafurahi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ndogo, lakini akajiposition sehemu ambayo ni nzuri, na hatimaye hiyo biashara ikampatia mafanikio ambayo ni makubwa. Sasa wewe kwenye kitu ambacho unaweza ukakiona au kwenye biashara ambayo unaifanya sasa hivi, unaweza ukaanza kwa udogo kama yule baba wa Kinyerezi na baadaye ikawa ni kubwa sana. Lakini kama ukifuata hizi kanuni 6 ambayo kwa yule baba niliona amezifuata sana, hata kama alikuwa hazifahamu vizuri au hajui kama anazifuata, lakini zilimpatia mafanikio makubwa. Na hizi ni kanuni ambazo zimethibitishwa na wataalamu wengi. Ni kanuni ambazo zina apply kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni kanuni ambazo hata wewe ukizitumia zitaweza kukusaidia, kwa sababu mara nyingi kinachofanya watu wengi wanashindwa kwenye biashara ni kutozifuata hizi kanuni. Nimekuwa nikiona watu ambao wana idea nzuri sana za biashara. Mimi ninafanya training, lakini pia ninafanya consultation. Nakutana na vijana wengi, yani karibia kila siku nikiachana na kwenye simu ambao ninakutana nao wengi sana. Mtu anakuja anakuambia kwamba ana wazo, Ukiangalia wazo lake unaona kabisa ni wazo ambalo ni la tofauti sana, ni wazo ambalo ni nzuri sana. Unaona mtu ana motivation nzuri kabisa, anasema hii ni wazo kabisa, nikianza kulifanyia kazi nitapata pesa nzuri. Wengine wanakuja na bidhaa ambazo ni nzuri kabisa. Mtu anakuja na bidhaa anakuambia, unaona hii bidhaa yangu, hii ni bidhaa mpya kabisa. Unaona mimi hapa nataka kusupply internet. Yaani naona watu wanasumbuka na vifurushi, idea unaiona kabisa, unaona ni nzuri kabisa. Lakini baada ya muda unaona hakui. Unaona idea yake haijulikani na yeye hajulikani, na mwisho wa siku unaona huyo mtu anapotea kabisa. Sasa na mimi ninatamani nione wewe ambaye una idea nzuri, ambayo una motisha, iwe ni kwenye kipaji au biashara, idea yako natamani nione inakuwa, inajulikana, lakini mwisho wa siku inaweza kukuingizia pesa. Sasa sio idea tu ambayo inaweza kukuingizia pesa, kwamba uwe na idea nzuri tu itakuingizia pesa. Ni lazima uzifuate hizi kanuni. Kanuni ya kwanza ni lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa product market fit. Lazima uwe na hiki kitu. Ni lazima hiyo idea yako, bidhaa yako, ujuzi wako au taaluma yako ni lazima liweze kuwa na liweze kukutana na soko halisi. Ni lazima hiyo bidhaa ikutane na shauku halisi ya mteja. Yaani ambacho naweza nikakwambia ni kwamba unaweza ukawa na idea nzuri kabisa ya kusupply mic. Kwa mfano hii ambayo nimeshika. Hii nimeshika mic. Ukasema, sasa hivi bwana nimeona hapa mic za sasa hivi zilivyo, hizi mic ni ambazo wanazitumia sio nzuri. Mimi nataka nilete mic ambazo ni nzuri, ambayo mtu akiishika kwanza itakuwa inawakawaka, mic ambayo ni ya dhahabu, lakini pia akiwa anaishika tu itakuwa inacheza cheza hivi mkononi. Inawezekana ikawa ni idea ambayo ni nzuri, umeona labda mic ambazo watu wanazitumia zimeishaisha, hazina muonekano ambao ni mzuri, haziwakiwaki. Wewe ukaja na idea yako, lakini mwisho wa siku lile soko ambalo unalilenga, ile market inahitaji hizo mic ambazo zinawakawaka. Inahitaji hizo mic ambazo zinawakawaka. Kwa hiyo kwenye biashara unapohitaji kufanikiwa, iwe ni kwenye eneo la talent, iwe ni kwenye eneo la bidhaa, ni lazima ukimbilie kuuza kitu ambacho soko linakihitaji, sio kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo leo unaweza ukaja na product ambayo ni nzuri sana. Ukaja na product ambayo ni nzuri sana. Lakini je, hiyo sehemu ambapo unapeleka hiyo product wanaihitaji? Kwa mfano, wakati nimekuja Dar es Salaam, nakumbuka siku moja niliendaga, mimi nimetoka kijijini nyumbani. Niliendaga posta, nikakuta kuna shati moja niliulizia wanauza 50,000. Nilivyokuja mara ya kwanza nilivyoenda pale nilienda na rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nimemaliza naye pia ulevu. Tulivyoenda tukaulizia mashati 50,000, 60,000. Yaani mashati ilikuwa 40,000, 50,000, 60,000. Mimi na rafiki yangu tukaanza kujiuliza, hivi haya mashati wanauza kweli? Shati inakuwaje 50,000? Kwa sababu kule kwetu shati tu ilikuwa shilingi 30,000. Kwanza watu kuna kamsemo watu wanaulizana kwamba hii shati bei lina Bluetooth. Yaani tunaulizana, yani kwa nini liuzwe 30,000? Tunaona kama vile ni bei nini? Bei kubwa, kwa sababu kule nyumbani mashati ambayo ni ya bei sana unakuta ni 20,000 na yenyewe yananunuliwa na watu ambao ni wafanyakazi au mtu anaenda kwenye harusi. Lakini wakati bado tunaendelea kujiuliza, tukaja kuona kwamba mle mle kuna mtu akaja akachukua mashati 10, kuna watu wakaendelea kwa wanachukua mashati mengi sana. Lakini baadaye nilivyokuwa naendelea kushangaa, kaja kugundua kumbe kuna mashati hadi 100,000, kuna mashati ya shilingi 200,000 na yote hayo wanauza. Lakini yale mashati ya 200,000 ukilipeleka dukani, ukilipeleka kule kijijini kwetu, naweza likamaliza mwaka mzima haujauza kwa mtu hata mmoja. Kwa unaweza ukawa na duka ambalo ni zuri, unaweza ukawa na hayo mashati yako mazuri, lakini je, soko linahitaji mashati ya namna hiyo? Kwa mwisho wa siku utafanyaje? Hiyo biashara yako ni wazo ambalo ni zuri au mashati ambayo umekuja nayo ambayo ni quality, lakini mwisho wa siku hayatauzika kwa sababu haujalenga soko ambalo watu wanahitaji hicho kitu ambacho wanataka kukifanya. Mimi kwa mfano, wakati ninafanya public speaking, siku moja niliwahi kujaribu. Huwa ninaandaaga madarasa ya WhatsApp. Nikatafuta page moja. Hiyo siwezi nikaitaja kwa sababu pia ni rafiki yangu. Nikamwambia ninaomba unipostie posta yangu ya tangazo. Ile page ina followers zaidi ya milioni 1. Alivyonipostia hiyo siku sikupata, yani kwanza ukiachana na followers, sikupata mteja hata mmoja. Lakini tangazo hilo hilo nikiliposti kwangu mimi nina uwezo wa kuuza kwa sababu ya hichi hapa kitu.
Product market fit. Wale watu wamemfollow yule kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya udaku, kwa sababu ya umbea. Lakini mimi watu ambao wamenifollow kwa sababu ya kujifunza mambo ya biashara, kujifunza mambo ya fedha. Kwa hiyo mimi nikiwauzia vitabu nina uwezo wa kuuza sana, lakini nikipeleka hicho kitabu changu kwa muuzaji ambaye anatoa maudhui ya udaku, hawezi akaniuzia product yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu market yake haifit kwenye product yangu. Wewe kitu ambacho unacho, unamjua nani ambaye anakihitaji. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza ukitaka kufanikiwa kwenye biashara. Jambo la pili au kanuni ya pili ni lazima ujiposition. Lazima ujiposition kwenye soko au ujitofautishe. Watu hawanunui kitu ulichonacho. Watu wananunua kitu ambacho wanakikumbuka. Watu hawanunui bidhaa ulionayo, watu wananunua bidhaa ambayo wanaweza wakaikumbuka kama unayo au iko kwa nani. Kwa hiyo siku zote ukitaka kufanikiwa kwenye biashara ni lazima ujue ni kitu gani ambacho kitakufanya watu waweze kukukumbuka ili waweze kukuita. Mimi ninawaonaga kwa mfano, nitolee mfano kwenye kazi ambayo ninaifanya, public speaking. Kuna vijana wengi ambao wanafanya public speaking vizuri, lakini wameshindwa kwenye ile eneo, kwenye kujiposition na kujitofautisha. Kitu gani ambacho kitafanya mtu akukumbuke? Yule baba wa Kinyerezi ambaye nimetolea mfano mwanzoni, anapata tenda nyingi, anapata pesa nyingi kwa sababu watu wanaweza wakamkumbuka kwa sababu ya ladha yake. Zile chips tu ambazo anazitengeneza, ladha yake inafanya watu wamkumbuke, lakini pia inafanya watu waweze kumpa nini? Waweze kumpa nafasi. Hii ni kanuni ya msingi sana. Ambacho kinafanya KFC. KFC wanauza kuku, si ndio? Na hizo kuku ambazo mnaziona wanaziuza KFC, sio kwamba hizo kuku zinatoka Marekani. Hizo kuku ziko hapa hapa, zinanunuliwa hapa hapa Tanzania. Lakini kuna viungo au kuna formula ambao wanaitumia inayowatofautisha wao na wauzaji wa kuku nyingine. Ndio maana watu wengi sana akienda tu hata tu pale KFC atapiga picha kwanza, atajiona ni fahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameweza kujitofautisha kwenye eneo la ladha. Wewe kwenye kitu ambacho unakifanya, kwenye dunia ambayo watu wengi tunafanana, tunafanya kitu ambacho tunafanana, wewe una kitu gani ambacho kitakutofautisha na watu wengine? Ni kwenye eneo la ladha, una ladha ya kipekee. Ni kwenye eneo la ubora, una ubora mzuri. Ni kwenye eneo la unafuu. Hii ndio watu wengi sana tunaitumia Tanzania. Tunajitofautisha kwa sababu ya bei. Mimi bei yangu ni nzuri, karibuni sana. Unajitofautisha kwa haraka, unaweza ukatoa kitu chako haraka sana, au unajitofautisha kwa utaalamu. Mimi napenda ile eneo la utaalamu. Ukiwa sokoni, kama mtu aweza akakukumbuka anapohitaji bidhaa ambayo unaiuza, utakuwa na mauzo ambayo ni machache sana. Na hii ni kanuni ambayo wanaitumiaga hata makampuni yote makubwa. Unaweza kukuta kwa mfano kampuni ya Coca-Cola ina product nyingi sana, lakini kuna product moja ambayo wanaitangaza sana. Wanaitangaza nini? Wanaitangaza ile soda ya Coca-Cola. Kwa sababu gani? Wanatamani wakumbukwe na hiyo soda. Wewe utakumbuka kwa kipi? Kwenye talent ambayo unaifanya. Muda mwingine pia unahitaji tu hata kazi moja tu iweze kukutambulisha. Ndio maana unaweza kukuta msanii anaimba nyimbo nyingi, lakini baadaye akitoa wimbo mmoja tu mzuri, unakuta zile nyingine mtu anaanza kufuatilia na zile nyingine, kumbe alikuwa na wimbo mwingine ambao ni mzuri. Au baada ya ule wimbo mzuri watu wanaanza kufanya, wanaanza kumfuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujiposition na kujitofautisha na ile kitu kingine. Kwa hiyo siku zote kwenye kitu ambacho unakifanya ni lazima utafute ni namna gani ambavyo unaweza ukakumbukwa. Ngoja nikwambie umuhimu wa kukumbukwa au umuhimu wa kujitofautisha. Kwa mfano, ukiingia kwenye duka, labda hilo duka linauza matisheti, alafu umeingia kwenye hilo duka ukakuta tisheti zote, labda kuna tisheti 100, lakini unaweza tisheti 100, tisheti 98 ni tisheti nyeusi. Alafu kwenye hizo tisheti 98 nyeusi kuna tisheti 2 ambazo ni nyekundu. Ngoja nikwambie kisaikolojia, kama ulikuwa una mpango wa kununua tisheti nyeusi, unaweza ukairisha, utanunua tisheti nyekundu. Kwanza utaiona haraka. Lakini kitu kingine, hata ukiuliza hivi kwa nini hizi nyekundu zipo mbili, muuzaji akasema na zenyewe zilikuwa zipo 100, lakini zimeshachukuliwa nyingine, zimebaki hizi mbili. Utaanza kusema aisee, inawezekana hizi mbili ndo nzuri zaidi, kwa sababu zimejitofautisha. Ukiachana na kuipenda ile nyekundu, itakuwa utaiona ikiwa ya kwanza. Kwa sababu gani? Imejitofautisha. Wewe ukitaka kufanya vitu kama watu wengine, ukataka kuonekana kama watu wengine, hautoweza kuonekana haraka wala hautoweza kukumbukwa.
Mara nyingi vijana watu tunakuwa tuna role model, si ndio? Tunakuwa tuna role model, tunapenda kuwafuatilia, tunapendaga kuwaiga kila kitu ambacho wanakifanya. Mimi ni mmoja wapo, nilikuwaga na role model. Nilikuwaga namuiga kuanzia anavyozungumza, uandishi wake, lakini na content ambazo alikuwa anazitengeneza. Lakini the moment ambapo nilianza kujitofautisha, ndio watu wakaanza kufanyaje? Wakaanza kunikumbuka. Nikaanza kukaa kwenye akili ya mteja. Kwa kwenye kitu ambacho unakifanya, na sio kazi sana kujitofautisha. What you need ni to be you, kuwa wewe. Hicho kitu ambacho unakifanya, kuwa wewe, uwe na radha yako, utaweza kujitofautisha na watu wengine na utaweza kukaa kwenye akili ya mteja. Kwa mfano, hapa nimetolea mifano ambayo sio ya muhimu sana. Haya makampuni makubwa kama Apple, Toyota, BMW. Kila kampuni inataka kukumbuka kwa kitu fulani. Leo ukitaka kununua gari ambayo itakaa muda mrefu sana, itahimili mazingira ya Tanzania vizuri, lakini pia hata uchumi wako, kitu cha kwanza utafikiria gari ya Toyota, si ndio? Toyota ni gari ambayo ni reliable kwenye mazingira yetu. Lakini ukitaka kufikiria mambo ya luxury, gari ambayo utaonekana kwamba una status nzuri, lazima utafikiria gari gani? BMW. Lakini pia performance ambayo ni nzuri, experience kwenye gari, lazima utafikiria BMW. Na hiki ndio kitu ambacho wanafanyaje? Wanakilenga. Kwa mfano, kuna kampuni nyingine ya magari inaitwa Tesla ya Elon Musk. Yenyewe hawajawahi hata kulipia tangazo hata moja kwenye TV wala redio. Lakini ni kampuni ambayo inajulikana sana. Kwa sababu gani? Wewe ukinunua tu ile Tesla ni lazima utaipost. Tajiri namba moja Tanzania alinunuaga Ferrari. Niliona alipost, na huwa apost mali zake. Lakini alipost ile kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya status. Hicho ndio ambacho wanafanyaje? Wenyewe wanajua kwamba sisi tunauza au tumejitofautisha na wengine kwa sababu ya kitu fulani. Wewe ni kitu gani ambacho kinakutofautisha sokoni ili watu waweze kununua kwako? Kanuni ya tatu ni timing. Ni timing. Wazo sahihi linahitaji muda sahihi ili liweze kufanikiwa. Wazo sahihi linahitaji muda sahihi ili liweze kufanikiwa. Sasa kwenye timing kuna vitu hapa ambavyo inabidi uvielewe. Jambo la kwanza, kuna watu ambao huwa wanafanya kitu ambacho sio sahihi na kwa wakati ambao sio sahihi. Mwisho wa siku watu wa namna hii huwa hawafanikiwi kwa chochote. Wanafanya kitu ambacho sio sahihi na kwa wakati ambao nini? Wakati ambao sio sahihi. Mwisho wa siku wanafanyaje? Hawafanikiwi kwa chochote. Kwa kwenye kitu ambacho lakini watu wa pili ambao huwa hawafanikiwi ni watu ambao wanafanya kitu sahihi lakini wakati sio nini? Wakati ambao sio sahihi. Lakini kuna watu ambao wanafanya kitu kwa wakati sahihi lakini kitu sio nini? Kitu sio sahihi. Lakini nataka kutulia mfano huu wa mwisho. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ufanye kitu ambacho ni sahihi na wakati ambao ni nini? Wakati ambao ni sahihi. Hapa tunazungumzia unapoingia sokoni. Kwa mfano, watu wengi tunafahamu TikTok pamoja na Zoom. Mimi kipindi cha COVID kilinikuta kwenye nimeshaanza public speaking na COVID ilinipiga vizuri kweli kweli. Hii kipindi ni watu tulikuwa tunakaa ndani, ndio kipindi ambacho watu wakaanza kujirekodi, wanashare tu vile video vifupi vifupi, wanavishare wapi? Wanavishare TikTok, ndio ikaanza kufahamika. TikTok ilikuja wakati ambao ilikuwepo, lakini ule ni wakati ambao ulikuwa ni sahihi kwa sababu watu walikuwa wamekaa ndani, ikaanza kufahamika sana. Sasa unapokuja na product yako yoyote ile, kwa mfano unaweza ukasema sasa hivi uje na huduma ya internet cafe. Sasa hivi haiwezi kafanya vizuri, si ndio? Ni product ambayo ni sahihi, lakini wakati sasa hivi sio nini? Sio sahihi. Internet cafe sasa hivi kila mtu ana nini? Kila mtu ana smartphone. Mtu akishakuwa na smartphone anaweza kaingia kagogo kitu chochote tu kile. Kwa hiyo unaweza ukapata hela, lakini hautapata hela ambayo ni nini? Ni nzuri. Lakini watu ambao walikuwa na internet cafe labda 2014 kurudi nyuma, ni watu ambao walikuwa wanatengeneza nini? Walikuwa wanatengeneza pesa. Mimi nakumbuka babangu ilikuwa kila Jumamosi alikuwa na marafiki wa nje ambao walikuwa wanatusaidia pia. Alikuwa kila Jumamosi alikuwa lazima aende internet cafe, ananichukua tunaenda wote tunakaa pale, analipia sijui kwa 2000 kwa nusu saa, anaenda kusoma email. Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye anafanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza kuanzisha hiyo biashara sasa hivi, lakini sio nini? Sio wakati ambao sio ni wakati ambao nini? Sio sahihi, hauwezi ukapata pesa. Kwa hiyo ni lazima uwe unajua wakati sahihi wa kufanya kitu. Lakini sasa hii kwenye timing kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana. Usisubiri wakati sahihi. Ufanye wakati huu kuwa sahihi. Ufanye wakati huu kuwa nini?
Ufanye wakati huu kuwa sahihi. Moja kitu ambacho kinatuchelewesha sana ni watu kusubiri wakati sahihi. Ah, bwana sina mtaji. Ah, sina eneo la kufanya biashara. Ah, wazazi hawanisupport. Ukianza kusubiri support, ukianza kusubiri platform, ukianza kusubiri mtaji, hautokuja kufanya kitu chochote. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ilo wazo lako sahihi ulifanye wakati huu uweze kuwa sahihi. Baada ya hapo, kanuni ya 4 ambayo unahitaji ni kuweza kunetwork na kutengeneza influence. Networking. Networking. Kwenye biashara, kwenye kipaji ambacho uko nacho, kwenye ujuzi ambao uko nao, unahitaji mtu sahihi wa kuweza kukufungulia mlango, au unahitaji mtu sahihi wa kuweza kukusemea. Moja ya vitu ambavyo vijana vinaturudisha nyuma sana, hatuna network, tunaita connection. Na watu wengi sana hatuna network, lakini tuna contact. Una namba ya fulani, au ulikuwa kwenye grupu fulani, siku moja wakamwalika mbunge ukachukua namba, au una namba ya waziri fulani. Hiyo ni contact, lakini sio network. Network ni lazima ufahamiane na watu, lakini hao watu uwajue na wao wakujue, na wajue ni kitu gani ambacho uko nacho, hata ukihitajika sehemu waweze kukuita. Inawezekana mimi na wewe tuko hapa leo kwa sababu kuna mtu alitupa tu taarifa kwamba kuna nini, kuna hii semina. Inawezekana mimi na wewe leo hatujawahi kwenda Ikulu kwa sababu hatuna mtu pale Ikulu. Inawezekana mimi na wewe leo hatujapata kazi sehemu fulani iliyokuwa inatafuta kwa sababu hatuna nini, hatuna connection. Sasa wewe nikupe taarifa nzuri, ni kwamba connection zinatengenezwa. Ni lazima uwe na mpango mkakati mzuri wa kuweza kutengeneza connection, kuweza kutengeneza network. Sehemu moja ya kupata network ni kama hivi, kwenye event unahudhuria, alafu unaweza ukaconnect. Mimi 2018, 2018, 2019 nilikuwa natamani sana kufanya public speaking. Na moja kitu ambacho nilifahamu, nilijua kabisa kwamba ili niweze kukua kwa haraka ni lazima niwe na watu ambao wanaweza wakanishika mkono nikajifunza kwao, lakini pia muda mwingine nikapata support, iwe ni ya pesa, iwe ni ya kuvutwa kutoka kwa hao watu. Ambacho nilikifanya, niliandika majina ya watu ambao natamani kumeet nao, watu ambao natamani kukutana nao. Nikaandika list. Na kwenye list nikaandika wale top speakers kwa kipindi kile. Nikasema hawa ni lazima niwatafute, niongee nao, lakini pia waweze kunisaidia na kufundisha namna ya kufanya networking. Mimi leo inawezekana nikawa sijafikia sehemu kubwa sana, lakini simu ambazo ninazipata kwa siku ili niweze kusaidia watu ni nyingi mno. Lakini je, unajitofautishaje na watu wengine? Kwa mimi nikaandikaga ile list. Kitu cha kwanza ambacho nilikifanya kwenye wale speakers, nilihakikisha kwamba kwenye kila event ambayo walikuwa wanaandaa nilikuwa ninaenda. Na event ambazo nilikuwa naenda ni event za bure na 10,000 kushuka chini. Kwa nikiona event tu 10,000, nikiona 50,000, kipindi kile nilikuwa sina hiyo hela. Nikiona 30,000 nasema natamani kwenda lakini sina huo uwezo. Nikiona 10,000 nasema hii wiki nitajibana tu mpaka Jumamosi nitakuwa nimefikisha hiyo 10,000. Kwa kwenye kila event nilikuwa ninaenda. Lakini hiyo event mimi ni introvert kidogo. Kwa tukakaa meza moja afu tusiongee kitu chochote. Tukaangaliana tu. Nilichokuwa nakifanya nilikuwa nikimaliza tu kwenye event ile, ninahakikisha kwamba yule mtu nienda angalau namsalimia na najitambulisha. Safi sana. Baada ya hapo kwenye event lazima huyo speaker atapiga picha, akishamaliza akipost tu nitacomment pale. Asante, nimependa ile point ya kitu fulani, lazima nitafanyaje? Atanikumbuka, fulani, safi sana. Na muda mwingine watu wanafanyaga, uje kuona comment fulani, alafu baadaye ukabonyeza ukaanza kumwangalia yule mtu. Kupitia tu comment, hata tu hiyo ni comment ya page kubwa, unaona mtu, hii mbona inachekesha sana, au mbona hii ni point, unabonyeza unamwangalia kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni strategy mojawapo ya kutengeneza network. Kwa kwenye wale watu wawili wakawa nikawa nimesogea nao karibu, lakini mmoja ikawa ni extra. Of course, nikawa ni personal assistant. Nina muda mrefu sijampa credit wa Haris Kapiga. Akasema aisee, vizuri sana. Akanialika siku moja, akaandaga event moja kubwa, nikaenda na nikajitoa sana kwenye ile event, kwenye kila kitu nikawa nakifanya. Akasema lakini wewe pia ni speaker, ndio. Hebu niandalie speech moja wapo. Nikamwandaliaga speech moja wapo, akaipenda sana na watu wakamsifia. Akawa anatembea na mimi kila mkoa akiwa anaenda, ninaenda naye. Kila mkoa akiwa anaenda, naenda naye. Sasa kipindi kile nilikuwa sina hela, hakuna mtu aliyekuwa ananijua. Kwa network kimoja wapo ambacho ilinisaidia, influence yake ikaanza kunisaidia na mimi kuwa na influence. Watu wakaanza kusema, nilikuwa na Haris Kapiga, njoo kwenye event yetu. Lakini kitu kingine, cameraman wake alikuwa akimpiga picha na mimi napata picha nzuri.
Kwa hiyo nikishapata picha nzuri, event ikiisha labda pale imeisha, na mimi naenda pale mbele nashika hivi mic, cameraman wake kwa sababu alikuwa ni kijana mwenzangu, na mimi ananipiga picha na post, watu wanajua kwamba Kevin sasa hivi anasema kwenye majukwaa anazungumza, lakini kweli kwa sizungumzi. Lakini nini? Network na influence. Kwa angalau mtu akaanza kunifungulia nini? Milango. Sasa lazima utafute watu ambao wanaweza kukufungulia milango. Sasa unawapataje? Jambo la kwanza, anza kujitengenezea wewe mwenyewe thamani. Mtu yote yule ambao unadhani anaweza kukusaidia anatafutwa na watu wengi. Wewe unataka kuingia kwenye uongozi, wewe unataka kuingia kwenye kazi, wewe unataka kuingia kwenye eneo la kipaji au ujuzi, ni lazima utengeneze network. Kuna mama mmoja kazi yangu ya mwisho aliniajiri na ndio angalau alianza kunilipa hela nyingi. Nilijifunza tu hiki kitu cha kunetwork. Nilimfahamu tu siku moja kwenye event, nimeenda kwenye event, ilikuwa ni event za taasisi, akajitambulisha, nikasema huyu nitamtafuta. Nikamtafuta Instagram hakuwepo, nikamtafuta Facebook nikampata. Nilimpata 2020, nikaja kufanya naye kazi 2022, akaniajiri. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hiki kitu. Na uzuri wa Facebook ni kwamba ukishamtumia mtu friend request, akishakubali tu anaanza kuona vitu vyako. Kwa hiyo nikajua taasisi ambayo anafanya kazi, akawa kila kipost na mimi nina comment. Na uzuri wa watu ambao wanakuwa na influence labda kwenye mambo ya kazi, mambo ya mataasisi, wanakuwa wana comment nyingi. Kwa hiyo ukifanya juhudi lazima atakujua. Kwa hiyo kazi yangu pia pili nilipataga hivyo vizuri kabisa kupitia ni networking. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajitengenezea thamani. Lakini kitu cha pili, watafute sehemu walipo. Sehemu walipo. Mwaka jana kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafunga ndoa. Alifunga ndoa, alafu tukaenda maeneo ya Kawe kule. Maeneo ya Kawe kuna moja ya kambi ya jeshi. Nilikuwa sifahamu. Kuna eneo zuri sana la kupiga picha. Nilivyoenda kule kwenye kupiga picha, wakati wanapiga picha mimi nikatoka nikaenda sehemu kupumzika. Nikakutana na watu wanacheza golf. Unajua mchezo wa golf, si ndio? Mchezo wa golf, mchezo wa cricket wanachezaga matajiri. Golf, cricket wanacheza matajiri. Nikaona pale, baadaye pale nilivyoenda nikamkutana mkurugenzi mmoja wa gazeti moja maarufu. Na anaheshima sana yule mkurugenzi. Sasa hivi amestaafu. Nikamsalimia, tukapiga story mbili tatu, akaniuliza kitu kimoja. Ile swali sitalisahau. Akaniuliza, uko kwenye hiki chama cha wacheza gofu? Nikamwambia hapana, sipo. Kuna neno aliniambia nikahisi kama amenidharau, lakini baadaye nilivyokaa vizuri nikasema alikuwa anataka kunifundisha. Akasema kama hauko kwenye hiki chama, mimi nilidhani uko serious lakini hauko serious. Aliniambia alidhani kwamba niko serious lakini sipo serious. Kwa sababu kama wewe, akaniambia baadaye tu hivyo nenda kupiga story, akasema kama unatamani baadaye kuwa unafanya training kwenye corporate ni lazima ujiunge na hiki chama. Kwa kwenye cricket pale mnacheza tennis, mnacheza cricket, ndio unaweza kukutana na mkurugenzi hata wa kampuni fulani ya simu, ukutana na mkurugenzi fulani wa nini, wa benki, mnacheza hivi golf, umemfunga au mmetaniana, ndio sehemu ambapo unaweza mkasheki, akakuuliza kitu ambacho unakifanya. Nilivyoulizia ada sasa. Yaani ada pale ambao wanalipa kiingilio tu shilingi 50,000, alafu kuna mambo tu mengine mle michango ambayo inatokea, lakini kiingilio ni 50,000, lakini watu wengi hatufahamu. Lakini tukikuuliza hapa baa ambazo wasanii wanatembelea unaweza kuwa unazijua. Lakini sehemu ambapo wakurugenzi wanatembelea inawezekana hauzifahamu na unatamani siku moja kuwa sehemu fulani. Kwa hiyo ni lazima ujue hao watu sehemu gani walipo. Sehemu nyingine nzuri sana kwa siku hizi, kwa hiyo mojawapo ni vyama. Tafuta vyama ambavyo hao watu ambao unatamani kuwepo wapo, alafu jiunge. Unafanya biashara, unatamani zile biashara za matenda, ni lazima watafute wakurugenzi wako sehemu gani kwenye hivyo vyama, alafu ujiunge. Sehemu nyingine siku hizi ni kwenye marathon. Mnazijua marathon? Marathon sio sehemu za kukimbia. Marathon ni sehemu za networking. Unaona sijui kuna hospitali fulani imeandaa marathon nyingi ni 30,000 mpaka 50,000, na 30,000 jiunge kule kwenye marathon. Umeona kuna marathon sijui ya UDSM alumni, jiunge. Kuna marathon sijui watu waliomaliza UDOM, jiunge. Kuna taasisi fulani na marathon, lakini sio kila marathon. Wewe unaenda strategic kabisa, unaona. Nikwambie kwenye marathon ndipo ambapo unaweza kukutana na waziri fulani. Nyote mmevaa zile pensi zenu au sijui nini zile track, mmevaa jezi zenu, mnatembea. Marathon huwa sio kukimbia. Mnatembea pale, waziri amechoka, unaweza kumshika mkono au mkurugenzi fulani akasema, waziri jitahidi, tembea tembea, unahitaji maji, hebu chukua ya maji hivi, kunywa.
Lakini ukimpigia simu anaweza akapokea, ukimtumia DM anaweza akapokea. Lakini kwenye marathon unaweza kukutana na huyo mtu. Mbunge wako unaweza kukutana naye kwenye marathon. Mkurugenzi wa taasisi fulani unaweza kukutana naye kwenye nini? Kwenye marathon. Hizo ndio sehemu watu wote wanashiriki marathon. Hata waziri mkuu anashiriki kwenye marathon. Kwa hiyo ni sehemu ambapo pia wewe unaweza ukaenda specifically kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunetwork. Na pale mtu unaweza kumfikia tu kiwepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umevaa jezi, mtu anajua kabisa kwamba umeweza kujiunga huku. Ina maana wewe ni mtu ambaye mnaweza mkazungumza nini? Lugha moja. Kwa kisha unatengeneza mazingira ambayo yule mtu ambaye unatamani akusaidie au kwenye network yake mzungumze lugha moja. Mtafute sehemu alipo. Wewe watu wako wako wapi? Unatamani kupata tenda ambayo ni kubwa, watafute hao sehemu walipo. Lakini pia kwenye network nyingine ambayo ni ya muhimu sana, au kwenye watu wengine ambao ni wa muhimu sana, ni wateja. Wale wateja ambao unawapata, umepata mteja mdogo, umepata mteja wa kati, umepata mteja wa mwanzoni, na kisha kwamba unamfanya huyo mteja aweze kukusemea. Moja influence ambayo ni kubwa sana, kubwa sana ni influence ya wateja ambao wameridhika na bidhaa yako au huduma yako. Nao wakikufanyia recommendation, ni kuhakikishia kabisa kwamba yule aliyefanyia recommendation ana nafasi kubwa sana ya kununua hiyo bidhaa ambayo wewe unaiuza. Yaani kwa mfano mimi inawezekana nawajua washona suti wengi sana. Lakini leo ukiniona nimevaa suti au ukaona nimeposti suti fulani nimeivaa, ukasema sasa suti ni nzuri. Hivi hivi umeinunua hii suti wapi? Nikakuelekeza sehemu ambapo nimeinunua. Una nafasi kubwa ya kwenda kununua kwa yule mtu ambaye nimekuelekeza kuliko yule mtu ambaye mara nyingi unamuona. Kuhakikisha kwamba mteja yoyote yule ambaye unafanya naye kazi anaridhika, lakini awe na nafasi ya kuweza kukusemea sehemu nyingine. Recommendation ina nguvu sana. Kanuni ya tano, nakaribia kumaliza, nilipanga nizungumze nusu saa na nusu saa inakaribia kuisha kama haijaisha. Kanuni ya tano ambayo ni ya muhimu sana ni stacking strategy. Stacking strategy. Mafanikio ni mchakato, mafanikio ni hatua. Hata ghorofa kubwa ambalo unaliona sehemu yoyote ile lilijengwa kuanzia chini mpaka likafika juu. Kama unatamani kuweza kufikia mafanikio makubwa, ni lazima ukubali kuanza na kidogo. Ni lazima ukubali muda mwingine kujitolea. Ni lazima ukubali muda mwingine kufanya bure. Ni lazima ukubali kuanza na hatua moja ili uweze kufikia zile hatua 100 ambazo unatamani kuzifikia. Watu wengi sana huwa tunapenda sana kuanza na vikubwa, kuanza na pakubwa, tuanze na kila kitu, duka zuri lenye diko nzuri, mwisho wa siku hatuanzi. Kwa kama unatamani kufanikiwa ni lazima ukubali kuanza na hatua ndogo. Na kwa vile wewe ni kijana, sasa hivi ukiwa kijana, anza na hicho hicho ulicho nacho, anza sasa hivi kwa hizo hizo hatua ndogo ulizonazo. Kuna kipindi, kuna dada mmoja nilimuona, alikuwa ni rafiki yangu sana. Alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa anafanya biashara Kariakoo, alikuwa ni winga. Akafanya ile winga kama miaka mitatu hivi. Tangu alimaliza chuo 2019, akafanya 2019, 2020, 2021. 2022 akawa mtaji wake umekuwa kidogo, akaenda China. Alivyoenda China 2022 ndio biashara za uagizaji wa bidhaa China ulikuwa umekuwa mkubwa sana. Akaenda kule, na kwa sababu alikuwa anafanya biashara mtandaoni, amejibrandi vizuri, akafungua oda zake. Alipata oda nyingi. Mimi ni mmoja wa watu ambao alinihamasishaga sana, akasema sasa nikipata lazima nitaenda China. Akapata oda nyingi, alikuwa anafungua kila kitu. Leo utaona sijui amefungua oda ya viti, kesho amefungua oda sijui ya maprinter, kesho kutwa laptop, kesho kutwa simu, sijui kamera, vyombo vya ndani, kila kitu akafungua hizo oda nyingi. Na China tunapewaga, ukienda mara ya kwanza unapewa visa ya mwezi mmoja, siku 30 au siku azidisha siku 30. Yeye alivyomaliza zile siku 30 akaomba nyingine kule kule, na ina madhara yake kuongeza visa. Wakampa. Alivyomaliza zile tena, sijui akafanya connection gani, sijui alivunja sheria au hakuvunja sheria, lakini akachukua tena visa nyingine kule kule akurudi. Akaenda akakaa miezi mingapi? Miezi mitatu. Akafunga oda ya kila kitu. Nikamwonaga anaposti sijui container la kwanza tayari, jamani anafungua container la pili. Akaenda akamaliza hicho kila kitu akarudi 2022. The moment tu alivyofika, mzigo ukafika bandarini, kutoa ukawa ni mziki. Kumbuka ni hela za watu, mizigo ya watu. Hajui kanuni za bandarini, hajui kanuni sijui za TRA, hajui mambo ya kutoa sijui mzigo kule, hajui chochote kile, na ana makontena. Hana document, hajui bidhaa gani ambazo haziruhusiwi, bidhaa gani ambazo zinaruhusiwa, hajui bidhaa gani zinatozwaje, ikawa shida. Yaani tunavyozungumza sasa hivi, Toka 2022 mpaka sasa hivi ana madeni. Juzi kuna mtu alikuwa ananipa story yake, na sasa hivi bado ana madeni, anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 200. Milioni 200. Alikuwa anakuwa vizuri kwenye biashara, lakini sasa hivi biashara yake imekufa kabisa. Hana hata duka. Kitu gani ambacho kimefanya hivyo? Kwa sababu alitamani kufikia hatua kubwa kwa wakati mmoja. Hatua nini? Kubwa kwa wakati mmoja. Ninamshukuru Mungu, kitu mimi nikijuaga mapema. Nilivyoendaga China mara ya kwanza, na mimi nikapataga oda nyingi sana. Lakini kilichonisaidia sikuwekaga tamaa. Nikafungua oda kama 2 3. Lakini ile oda moja bado na mimi ilinipaga madeni. Kwa sababu ya nini? Kutokujua baadhi ya vitu. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakuwa unakianza, anza taratibu, nenda unakuwa. Unavyoona makampuni makubwa yote yalianza na kitu kimoja, labda ni product moja, au yalianza na udogo, baadaye yakaja kuwa makampuni makubwa. Kwa mfano, kampuni kama Amazon. Watu wengi tulikuwa tunajua Amazon ni kampuni ambayo inauza vitabu. Kwa hiyo ukihitaji vitabu unaenda Amazon unachukua. Lakini leo tunavyozungumzia Amazon, unaweza ukaagiza bidhaa yoyote mpaka magari. Wapi? Online. Ukaagiza mpaka magari online. Lakini walianza kuuza nini? Walianza kuuza vitabu. Sasa hivi wanauza bidhaa zote unaweza kuagiza kutoka Marekani. Walianza na bidhaa moja mdogo mdogo. Kampuni kwa mfano ya Dangote ilianza na bidhaa cement, lakini sasa hivi ni miongoni mwa makampuni makubwa sana, sio Afrika tu, duniani. Wanauza vitu vingi sana mpaka sekta ya chakula sasa hivi wapo. Tunazungumzia kampuni ya kwa mfano ya Azam. Walianza na kuuza nini? Ice cream, ambayo sasa hivi bado wanaziuza. Lakini sasa hivi mpaka wana viwanda, wanauza vitu vingi sana, wamewekeza mpaka kwenye media. Lakini walianza na nini? Walianza na ice cream. Wakajifunza kitu kimoja, baada ya kitu kimoja wakajifunza kitu cha pili, wakaenda na uzalishaji, wakaenda wanakuwa. Unatamani mafanikio makubwa, lakini kubali kuanza chini, nenda unakuwa taratibu. Ukisha master kitu kimoja unajifunza kitu kingine, ukisha master kitu kingine unajifunza kitu kingine, mwisho wa siku utakuwa na biashara ambayo ni nini? Biashara ambayo ni kubwa zaidi. Jambo la mwisho lakini la muhimu sana ni execution, utekelezaji. Watu wengi sana tuna mawazo ambayo ni mazuri. Yaani mtu akikusimulia wazo lake unasema yes, this is the best business idea. Mwaka wa kwanza amekusimulia best business idea, mwaka wa pili, mwaka wa tano, hakuna kitu chochote kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo wazo zuri haliwezi likakupa mafanikio ambayo ni mazuri. Wazo zuri linahitaji mkakati mzuri. Kwa hiyo ukishapata wazo kwamba mimi sasa hivi nataka niwe nina supply, labda ninunue viti, alafu niwe na supply wapi? Na supply kwenye masherehe. Hilo ni wazo zuri kabisa. Sherehe nyingi tunazifanya, event nyingi zinafanyika, hakuna viti kwa sababu mtu anafanya event moja tu kwa mwaka, kwa nini anunue viti 200? Au mwingine anafanya sherehe moja tu kwa miaka mitano, kwa nini anunue viti vya watu 200? Kwa hiyo hilo unataka kununua viti kwa ajili ya kukodisha ni wazo ambalo ni zuri kabisa. Lakini je, hilo wazo umelitengenezea mpango mkakati? Umenunua viti vyako pap. Ukishanunua hivyo viti vyako, unajua ni namna gani ya kuwapata hao watu ambao wanahitaji hivyo viti. Kwa hiyo wazo lako ni lazima ulitengenezee mpango mkakati kwamba mimi nimenunua viti, hivi viti nitakuwa navikodisha, na ili watu waweze kujua kwamba nina viti, jambo la kwanza labda nitakuwa nina post kwenye mitandao ya kijamii. Jambo la pili, siku ya Jumamosi na Jumapili ambayo ni siku ambazo watu wengi wanakaa vikao kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya send off, nitakuwa ninahudhuria kule, alafu ninazungumzia nini? Nitakuwa ninazungumzia juu ya biashara yangu ya viti. Huo ni mpango mkakati. Labda jambo la tatu nitazungumza na wale watu ambao wanaandaaga my event planner. Na kwenye kila kitu, kwa sababu nakikodisha kwa shilingi 1000, mimi nitakuwa naambia kwamba kwenye kila kitu kwa kwanza nitakuwa ninawapa commission ya shilingi 200 200. Kwa kiniletea tu mteja 200 mara 1000 ni hela ambayo ni nzuri, si ndio? Kwa huu ni mpango mkakati ambao mtu unakuwa nao kwamba mimi nitatumia mitandao ya kijamii, nitaenda kwenye vikao vya harusi na hizo event, nitazungumza na event planners, nitazungumza na MC. Huo ni mpango mkakati mzuri. Bila kuwa na mpango mkakati hakuna utekelezaji ambao utaufanya. Kwa hiyo wazo zuri linahitaji utekelezaji ambao ni mzuri. Leo inawezekana hapa ukawa unatamani labda una kipaji cha kuchekesha. Ukiingia Instagram ukaangalia wale wachekeshaji unasema aisee, naonaga komenti za watu wengi. Watu wanasema aisee, mimi huyu jamani namzidi mbali sana kipaji. Sawa, unamzidi, lakini yeye amekuzidi hapa. Anatekeleza, anaonyesha kile kitu alichonacho. Ndio maana anapata platform, ndio maana anapata hela. Lakini wewe kitu ulichonacho haukionyeshi. Kwa mwisho wa siku ni lazima ufanyeje? Ni lazima Hicho ulichonacho ukiweke kwenye utekelezaji. Bila utekelezaji hakuna pesa ambayo utaipata wala hakuna mafanikio yale ambayo utayapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara haikui kwa bahati. Biashara inakuwa kwa mpango mkakati. Mpango mkakati ni ramani, mpango mkakati ni njia ambayo inakusaidia kujua kwamba nipite hapa, hapa nisipite, hiki kitu nifanye, hiki kitu nisifanye, na nitapata matokeo fulani. So wewe unaweza ukajiuliza kwenye hilo wazo ambalo uko nalo, unaona kabisa ni wazo zuri, ni bonge lake na business idea. Unajua ni namna gani utapata wateja, unajua hilo wazo ni namna gani ambavyo utaweza kukua, utaweza kuingiza pesa kupitia hilo wazo. Kwa jambo la msingi sana ni lazima utengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha hicho kitu ulichonacho kizuri kinaweza kikakuingizia pesa. Na hizo ni kanuni 7 ambazo ninaamini ukizitumia zitaweza kukupatia mafanikio makubwa. Kama ulikuwa unifahamu, mimi naitwa Kelvin Kibenje. Ukiingia Instagram ukiandika Kelvin Kibenje utanipata, au ukiingia TikTok ukiandika Kelvin Kibenje utanipata. Mimi kule hizi kanuni pia nazitumia vizuri sana. Huwa ninahakikisha kwamba watu wananifahamu, wananijua, wananisikia, lakini pia ninahakikisha kwamba ninajitofautisha. Na wewe ukiweza kufanya hayo mambo, ukahakikisha kwamba unaitumia mikakati vizuri, unaonekana, unasikika, lakini unakumbukwa, basi biashara yako itaweza kukua na utaweza kukaa akilini mwa wateja na mwisho wa siku utaweza kutengeneza pesa. Asanteni sana.